Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni sana katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 16 Mei mwaka 2024, siku ya Alhamisi, juma la saba la kipindi cha Pasaka, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anatuombea umoja kwa Mungu Baba, sisi ambao tumemwamini na kuwa wafuasi wake. Hivyo basi ujumbe wetu wa leo ni tudumu katika umoja na tutembee pamoja kuendea utakatifu. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 aya ya 30 na sura ya 23 aya ya 6 hadi ya 11. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 17 aya ya 20 hadi ya 26. Kabla ya kuendelea na tafakari yetu, tusikilize kwanza somo la Injili takatifu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 17 aya ya 20 hadi ya 26. Siku ile Yesu alisali akisema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako. Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe ulionituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa. Kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipa mimi liwe ndani yao, nami ndiwe ndani yao. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, katika tafakari ya leo tunapewa wito wa kudumu katika umoja na kutembea pamoja kuelekea utakatifu kama anavyotuombea Bwana wetu Yesu Kristo kwa Baba yake wa mbinguni. Umoja huu ndio kiini cha imani yetu na msingi wa jumuiya yetu ya Kikristo. Tunakumbusha kwamba katika umoja ndipo tunaweza kufikia malengo yetu na kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Tunahimizwa kuwa wamoja katika kutenda na kuishi kwa upendo, tukiepuka ubinafsi na utengano. Kwa kushirikiana kwa umoja na kujitolea katika huduma za kiroho na za kijamii, tunaweza kuwa vyombo vya upendo na huruma ya Mungu kwa ulimwengu. Hivyo tufanye kazi pamoja kama familia moja ya Kikristo, tukitafuta utakatifu katika maisha yetu ya kila siku. Wapendwa wasikilizaji, hakuna jumuiya ya wanadamu inayoweza kustawi kufikia malengo ya uwepo wake pasipokuwa na umoja. Hivyo basi, umoja ni msingi wa jumuiya ya wanadamu, na hata Bwana wetu Yesu Kristo aliutambua umuhimu huo. Ndiyo maana baada ya kuombea umoja mitume wake, sasa anaendelea kuombea umoja wale wote watakaoamini ujumbe wao, ili waweze kuwa kitu kimoja na kujenga jumuiya moja ya Kikristo. Umoja huu una mizizi yake katika umoja wa Mungu Baba na Mungu Mwana, na ndio kiini cha ushirika wetu na Kristo. Hivyo umoja huu unaoombwa na kuhimizwa na Kristo ni wa kweli na una nguvu ya kuleta upendo na mshikamano miongoni mwa waumini.
Ndugu zangu katika Kristo, umoja anaotuombea Bwana wetu Yesu Kristo leo ni wa kiroho na wa kimwili, unaohitaji kudhihirishwa katika matendo yetu ya kila siku. Ni umoja kamili unaotualika tuishi kwa upendo ndani ya imani moja katika Kristo, ili ulimwengu uweze kutambua kwamba Mungu Baba alimtuma Mungu Mwana, nasi pia tuweze kushiriki kikamilifu upendo wa Mungu Baba na Mungu Mwana. Hivyo tunapaswa kushirikiana katika nia, mawazo na matendo yetu, tukiwa na lengo la kufikia umoja na kufanya kazi pamoja kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, tunapofanya tafakari hii, kila mmoja wetu anapaswa kujihoji na kuona iwapo umoja unaoonyesha katika jumuiya ya waamini unaakisi kweli umoja ambao Kristo aliukusudia katika kanisa lake. Tujiulize, je, una umoja na Wakristo wenzako? Je, umoja unaoonyesha kwa waamini wenzako ni uhalisia wa umoja alioukusudia Kristo? Na je, unaona faida ya kukaa na wenzako katika ushirika wa kiimani, yaani katika mambo yanayomhusu Mungu, au unajiona umekamilika pasipo wenzako? Wapendwa wa taifa la Mungu, ni ukweli usiopingika kwamba tunaishi katika wakati ambapo umoja wa kweli miongoni wa Kristo umepungua sana ikilinganishwa na jumuiya za kwanza za mitume na wafuasi wa Yesu. Tunapotazama nyuma, tunajionea jinsi waamini walivyokuwa wakiishi kama familia moja, wakigawana mali zao kwa pamoja kama ilivyoonyesha wazi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 42 hadi 47. Lakini leo tunashuhudia jumuiya yetu imejaa zaidi umimi kuliko usisi, kwani tunashuhudia yafuatayo katika jamii yetu ya leo. Katika jumuiya yetu ya leo, tajiri hana muda wala moyo wa kusaidia maskini wala majirani zake. Amejijengea ukuta kati yake na watu badala ya kujenga daraja. Je, hii ni ishara ya umoja katika Kristo? Katika jumuiya yetu ya leo, tunao waumini wenzetu wanaothamini na kuhangaikia maisha yao bila kujali maisha ya wengine. Cha msingi ni wao kupata kile wanachohitaji, kisha wengine kupata au kukosa hawalioni kuwa ni jukumu lao. Je, hii ni ishara ya umoja katika Kristo? Katika ulimwengu huu wa umimi, tunazo pesa nyingi sana kwa ajili ya starehe na anasa, lakini hatuna pesa za kuwasaidia wahitaji wala kushiriki shughuli za pamoja kwa ajili ya maendeleo ya kanisa na ya jamii zetu. Je, hii ni ishara ya umoja katika Kristo? Na je, kama hatuwezi kuwasaidia wahitaji katika jamii yetu, umoja wetu uko wapi? Katika hali hii ya ubinafsi na umimi, tunao muda mwingi wa kukaa na familia zetu, lakini hatuna muda wa kutembelea na kuwajulia hali majirani zetu, wanajumuiya wenzetu, na kushiriki nao katika matukio ya pamoja kama vile kusali misa takatifu, kushiriki ibada za jumuiya ndogondogo za Kikristo, kuhudhuria mazishi na kuwaombea ndugu zetu marehemu. Ni jambo la kusikitisha kwamba baadhi yetu tunaweza kuonyesha umoja kwa nje, lakini ndani yetu tumejawa chuki, hasira, wivu na choyo. Hali hii haiendani na umoja aliokusudia Kristo katika kanisa lake. Tunapokuwa na tabia hizi, tunajidanganya wenyewe tukidai kuwa na umoja, huku ukweli ukiwa mbali nasi. Ndugu zangu, safari yetu kuelekea utakatifu inahitaji sana maisha ya kujitoa kwa wenzetu, kwa sababu tunapomwacha mmoja wetu baina yetu, tunapunguza ufanisi wetu katika kila jambo. Kristo alituamuru kumpenda Mungu na kutowabagua wenzetu. Rejea Injili ya Luka sura ya 10 aya 27. Leo hii Bwana wetu Yesu Kristo anatuombea umoja na kutualika kuwa kitu kimoja katika maneno na matendo yetu, tukikataa kila aina ya utengano na ubaguzi kati yetu.
iwe ni wa rangi, mtazamo au hata utajiri. Kwa kuwa tumeunganishwa na Kristo, hakuna tena tofauti kati yetu. Sote ni kitu kimoja katika Kristo Yesu. Kama asemavyo Mtume Paulo katika waraka wake kwa Galatia sura ya 3 aya 27 hadi 28. Ninyi nyote mliobatizwa mkaungana na Kristo ni kama vile mmemvaa Kristo. Hivyo hakuna tofauti kati ya Myahudi na Mgiriki, mtumwa na utu huru, mwanaume na mwanamke, nyote ni kitu kimoja kwa kuungana na Kristo Yesu. Ndugu zangu katika Kristo, tunapoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku hii ya leo, ni muhimu kutambua kuwa umoja ni nguzo muhimu katika safari yetu ya imani. Kupitia sala ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakumbushwa umuhimu wa kuishi kwa umoja, kufuata mfano wa Kristo ambao alituonyesha upendo na umoja katika maisha yake. Umoja huu si tu unaleta amani na utulivu katika jumuiya zetu, bali unatuunganisha katika nyanja ya kiroho, tukionyesha kwamba sisi sote ni sehemu ya mwili mmoja wa Kristo. Hivyo basi, tufanye bidii kuimarisha umoja wetu, tukiepuka mifarakano na tofauti zisizo na msingi, na badala yake tuwe na moyo wa kusaidiana, kustawisha upendo katika kila hatua. Kwa kuishi umoja, tutaimarisha ushuhuda wetu kama waamini na tutakuwa nuru kwa ulimwengu unaotuzunguka. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Sisi kwa ubatizo wetu tumekuwa ndugu, hivyo yatupaswa kuishi kwa umoja. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa nami Frateri Deogratias Matias Ngomela wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, mwaka wa pili wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.